Na mtazamaji wa Manara TV, wakati shangwe zikiwa zinaendelea kule South Africa, lakini hapa sisi tuko mitaa ya Twiga na Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga Afrika. Mimi nafurahia kuwepo katika rekodi ambayo imeandikwa hii leo, fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga anafanikiwa kushinda goli 2-1. Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Musonda. Mbele yako ni naye mzee, naye pia ambaye yupo kwenye rekodi imeandikwa hii leo uko nchini South Africa. Mzee, shikamoo kwanza.
Marhaba, ujambo?
Hongera sana.
Asante sana.
Mmekwenda fainali kwa ushindi wa 2-1. Kwanza mzee, utuambie furaha yako leo hii unaipeleka kwa nani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama mpaka kufikia hali hii. Kwanza wanastahiki kushukuriwa wanachama na wapenzi wa Yanga na viongozi wetu, rais wetu Hersi. Tunashukuru vile kwa kiongozi wetu JSM kwa kutufurahisha wanachama wa Yanga na Watanzania nzima. Tunashukuru Mungu, tumeomba Mwenyezi Mungu katusaidia mpaka tumefikia wakati huu. Na wanachama wa Yanga nadhani hii wawe na kumbukumbu, viongozi kama hawa unawachagua wanakuwa na moyo wa kuwafanya wanachama wafurahi. Kwa hiyo sisi kwanza tumetoa shukurani kwa viongozi wote waliochaguliwa na mwenendo wao, lakini inshallah kama Mungu akitujalia tunaweza tukachukua kikombe inshallah, sio lazima, inshallah Mungu akitujalia tunaweza tukachukua kikombe hichi. Kwanza mafanikio yetu kuwa wamoja, pili kuwa pamoja na viongozi waliochaguliwa, tatu vile vile wanachama wameangalia mpira hapa hapa klabu ya Yanga, sio wenzetu hawana mahali pa kuangalia. Tatu tunashukuru watu wa administration kina Amina waliofanya sisi tufike hapa na kuweka screen na kuona wanachama wote wamefurahi Tanzania nzima na klabu ya Yanga.
Wazee, mmekuwa mkiomba sana hii na hatimaye Mwenyezi Mungu anakwenda kuwajibu dua yenu. Pengine kweli kombe linaweza likafika hapa Tanzania. Una neno gani kwa GSM ambao wamekuja kuandika rekodi zote za Yanga Afrika ambazo zilikuwa hakuna hapo awali?
Kwanza tunamshukuru rais wetu Hersi, ni mtu wa mipango, ni mtu anajua kupanga mipango ikapangika. Hii anashukuriwa sana, maana alimuona mtoto lakini sasa amemuona mkubwa. Kwa sababu kwanza huyu hakuja hivi hivi, kaanza kutembea na timu mwaka mzima. Kwa hiyo kasoma mambo yote ya timu za Tanzania mpaka kufikia hivi. La pili tunamshukuru JSM kwa msaada anaotoa katika klabu ya Yanga na upendo wake. Ni mtu msikivu na mtu mwelewa, na mdhamini kama huyu hatujawahi kumpata mdhamini kama huyu. Mdhamini kama huyu aghalabu hatujawahi kupata mdhamini kama huyu wa kuweka historia kuingia fainali katika kombe kama hili la Afrika.
Sasa ni kama wazee, taratibu ya kwenda kuipokea timu mmeiwekaje ili timu ifike hapa salama hapa?
Mimi kwa kusema kweli, kwa sababu tuna mechi ya Singida, sisi tulikuwa tunaomba wala timu isipokelewe. Timu irudi nyumbani ikapumzike, ifanye maandalizi ya kwenda kuingia nusu fainali pamoja na Singida. Mimi nitaona vitu vizuri sana, maana ukipokea timu kunakuwa na ghasia, kuna watu wana kijicho. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda timu isipokelewe, wakae wapumzike, watayarishe, tuna kazi nyingine mpya Singida. Tukiingia fainali ya Singida nao tutashukuru Mungu atatusaidia. Tukiingia fainali ya FA tutakuwa tumefurahi. Hii ndio nia yetu na madhumuni.
Sawa, bila kusahau Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akisapoti michezo lakini pia akiwa anatoa pesa na hivi mnakwenda kuchukua milioni 20. Una neno gani kwa Mheshimiwa Rais?
Mama Samia Suluhu kaonesha anapenda michezo, anafuatilia michezo. Sisi kwa ujumla Mama Samia tuko bega kwa bega na tunaendelea, sio awe rais wa miaka mitano, miaka 10 awe rais. Sisi tutakuwa naye bega kwa bega bila kupepesa macho. Na wanayanga wameona Mama Samia anafanya nini, na Watanzania wameona Mama Samia anafanya nini. Japo watu wanataka kusema mwaka huu tumempata rais anapenda michezo, anasaidia michezo, anafuatilia michezo, anasaidia michezo.
Kwa hiyo Mama Samia aendelee, sisi tunasema sio miaka 5, aendelee hata miaka 10. Aendelee hata miaka 10 Mama Samia. Hakika katupa starehe na Watanzania wote wamestarehe, na yeye najua atatoa shukurani zake na mwepesi kusikiliza kila jambo. Hatujawahi kuona rais anasikiliza kila jambo, ni rais huyu, na sisi tutakuwa naye bega kwa bega, Watanzania wote na Yanga wote na ndugu zetu wote waliokuwa Tanzania, tutakuwa naye zaidi ya miaka 10.
Neno lolote kwa mtani pale, bila Yanga hakuna Simba, kuna Yanga. Neno lolote kwa mtani pale. Kariakoo hiyo Msimbazi.
Mimi kwa mtani kitu kimoja, naomba klabu yao irudi katika mikono yao. Manake pale hakuna klabu, kuna vunja bei. Sasa kama kuna vunja bei kweli kutakuwa na klabu? Ndugu zetu wale, jamaa zetu, tunasema hivi warudishe klabu kama hapa tulivyokuwa sisi. Wasiwe wanaweka go down, hapana. Ile go down halifai. Unakuta wenzetu wanahama katika klabu wanakwenda barabara ya pili kwa Wahindi kuangalia TV. Hii haifai. Mimi hiyo jambo linaniuma sana.
Sawa sawa.
Klabu ibaki kuwa klabu, sio unatoka hapo unakwenda kufanya gereji na sijui sehemu gani. Sisi tumefanyia kwetu na kila kitu kiko hapa klabu ya Yanga, sio vinginevyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watani wetu tuombeni dua na sisi tuombeni dua. Inshallah na nyie mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, baada ya miaka 10 na nyie mnaweza mkapata chochote.
Asante na nikushukuru sana kwa interview.
Asante, asante. Nashukuru na washukuru wote waandishi waliofika hapa na pamoja na wewe tunashukuru sana. Asante.
Asante, na mimi nikimaliza hivyo, jina langu ni David Felician. Wanasema all the best wananchi, all the best Yanga Afrika. Leo rekodi nzuri kabisa kubwa, sio tu Tanzania, Afrika ya Mashariki, Yanga Afrika inaingia fainali kombe la shirikisho Afrika. Hii ni Manara TV. David Felician, lakini nyuma ya kamera hapo Hanya mtu mbaya. Asante na kwa